Zanzibar kwa mara ya kwanza ameandaa mkutano mkubwa wa kimataifa unaokutanisha wakuu wote wa Benki ya Dunia wakiongozwa na rais wao Ajay Singh Banga, ambapo unakutana hapa Zanzibar kujadili masuala mbalimbali kwa nchi 79 zilizopatiwa mikopo ikiwemo Tanzania na jinsi wanaweza kutumia mikopo hiyo na kuleta faida. Mkutano huo Rais Mwinyi alizungumza.
Its importance, we are investing to raise the agriculture sector's growth rate from the current 5% to 10% by 2030, and by extension, increase productivity and uplift communities.
Tanzania imekuwa ikishirikiana na Benki ya Dunia kwa kufanya kazi madhubuti ya kuondoa mamilioni ya watu kutoka kwenye umaskini na kuwaletea mabadiliko kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo inayofadhiliwa na benki hiyo.
We have launched a program called Building a Better Tomorrow, where the government has supported women and youth with training and access to land for modern farming, and has facilitated the private sector to contribute finance, inputs, and value addition of the agricultural outputs.
Tanzania imezindua mpango wa kujenga kesho bora ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano imesaidia wanawake na vijana wengi kupatiwa mafunzo, rasilimali ardhi kwa ajili ya kilimo cha kisasa, kuwawezesha kiuchumi, pembejeo na uongezaji thamani wa mazao ya kilimo na ufugaji katika kujitegemea wenyewe kiuchumi na kujikimu.
We thank the World Bank and other partners for their support to this program.
Msaada wa IDA wa dola za Marekani milioni 200 kwa mpango wa umeme vijijini umesaidia Tanzania kuwafikia zaidi ya watu milioni 2.5, hali inayosaidia nchi kufikia viwango vya upanuzi wa haraka barani Afrika kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita.
With sustainable practices and inclusive policies, we can build a more robust and equitable foundation for people and the environment.
Miradi ya IDA sio siri katika Tanzania.
Distinguished delegates, we appreciate IDA's support to transforming Tanzania's socio-economic landscape.
Karibu mikoa yote ya Tanzania inafaidika na inapata nafuu kubwa kutokana na miradi hiyo, ikiwemo Zanzibar ambayo